Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni siku ya Jumatano tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, basi fahamu majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Chamazi uliopo jijini Dar es Salaam, basi klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mchezo wa kombe lile la Azam Sports Federation Cup ama FA kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa 32 bora, ambapo mnyama Simba atakwenda kuunguruma dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tembo, ambapo ikumbukwe Tembo Football Club ni klabu ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Tanzania. Kwa hiyo mnyama Simba anakwenda kuanza kampeni yake ya kutaka kulitwaa kombe hili la Azam Sports Federation Cup ambalo kwa sasa tunaona bingwa mtetezi ni Young Africans. Kwa hiyo Simba chini ya kocha Benchika wameweza kuahidi kwamba watakwenda kufanya makubwa na kuweza kupata ushindi mbele ya Tembo Football Club. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa Simba, mdau wa michezo, unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kupata ushindi mbele ya Tembo Football Club, hebu bonyeza like, alafu twende eneo la comment, katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Tembo Football Club ambao nao pia wanahitaji kutunisha misuli yao mbele ya mnyama Simba Sports Club. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Tembo, basi fahamu klabu ya soka ya Simba watakwenda kukosa huduma ya nyota wafuatao kutokana na sababu mbalimbali. Nyota wa kwanza ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa ni golikipa namba 1 Tanzania One, ambaye tunaona kwa upande mwingine alikuwa katika michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo Tanzania One yeye sambamba na Mzamiru Yasin Selemba, mchezaji mwingine Mohamed Hussein na Kibu Dennis, basi wachezaji hawa watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo kwa sababu wachezaji hao hawajaweza kufanya mazoezi na kikosi cha mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo wameweza kuondolewa sehemu ya mchezo wa Simba dhidi ya Tembo. Nyota wengine ambao Simba watakwenda kuwakosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo ikumbukwe Chama aliweza kusimamishwa na uongozi wa Simba kwa sababu ya masuala ya utovu wa nidhamu. Sasa mchezaji huyu tunaona kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba wamekubali aishe na wameweza kumsamehe mchezaji huyu na kumtaka kuripoti kambini tarehe 2. Kwa hiyo Chama naye pia atakwenda kukosekana hii leo katika mchezo wa Simba dhidi ya Tembo kwa sababu ameambiwa ripoti kambini tarehe 2. Kwa hiyo mchezo huu unampita. Lakini nyota mwingine ambaye Simba atamkosa kwa sababu ya kuwa katika michuano mikubwa ya AFCON ni mchezaji Henoki Inonga Baka Varane, raia wa DR Congo, ambaye bado anaendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Congo akiwa na timu ya taifa ya DR Congo, miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri sana katika michuano mikubwa ya AFCON. Hutoacha kumtaja mchezaji Henoki Inonga Baka Varane. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa kubwa ambayo kwa upande mwingine siku ya leo imeweza kuwa gumzo, hususan nyota ambao Simba watakwenda kuwakosa. Lakini Simba ni klabu kubwa yenye uwanja mpana wa kuweza kuchagua nyota ambao watakwenda kuwatumia. Kwa hiyo unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kucomment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu, unaiona Simba ikishinda goli ngapi na unaitakia ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.